Mildred Odinga watafuta vita kwa Team Sonko, manake wewe hatukutambui. Mimi nazungumza kama women representative in Coast Region kwa National Economic Development Party. Naona Milly watu wataka kumchokonoa Sonko sasa eh? Kila mtu akiposti kuhusu Sonko lazima utie doa umkosoe. Wajisahau Sonko yeye wakusaidia. Watoto wako kiombaomba michele kwa Sonko na mamessage, niko nazo message tele. Na message za M-Pesa hapo Sonko akikutumia, na messages za watoto wako kuomba chakula. Milly, I'm back to politics. Jua nimerudi kwa siasa sasa. Ukijaribu kumess na Team Sonko, ukijaribu kumess na Sonko, tutaelewana. Mimi michambo ya TikTok nishawacha. Sasa hapa napelekana na politics na dini yangu ni heshimu na nijistiri mimi mwenyewe kama Amal Sonko.
Nikiwaambia Sonko analia, Sonko analia. Milly, uache kuzungumza propaganda. Hizi ni ngapi? Hizi ni 200,000 ninazishika leo tu, simu moja. Bosi, bosi, wajua bosi. Ni pesa ngapi? 180,000, napigwa 200,000. 20,000 za on top. We uogopi? Yaani hapa mimi ndo Amal Sonko, mimi ndio leader Coast Region, na mimi ndio niko na si ati nimepanga nyie mtu. Mwenyewe ninalia shida zangu kwa bosi wangu Sonko na akanipa. We uogopi? Milly huogopi? Mildred Odinga. Nililia shida zangu kwa Sonko na 200,000 pap. Manake yuwajua muhimu wake pale mimi niko. Manake yuwajua Amali haiwezi kunibetray. Manake yuwajua siwezi toka hapa ngenda kasifu mtu mwingine. Kama Sonko hana, niko pale pale.
Kwani mimi sina babangu ama sina familia yangu? Wewe ukiingia kwenye mitandao nikikwaza waenda huko. Wapenda kucreate vitu ukimtumia Sonko, Sonko akuone star. Sonko alikuchoka kitambo. Acha nikwambie. Sonko alikuchoka kitambo. Na ananijua mimi ni nani? Swale. Swale hapa kwenye mtandao akiongea nitamheshimu, lakini siwe chokora. Wewe unataka kuishi maisha ambayo sio yako. Wapendwa kweli, ulisema ile nyumba ununuliwa Sonko, mbona ulihama? Kumbe nyumba ya Godana. Nyumba wewe uogopi, nyumba ya bosi alichukua akamuuzia Godana. Na Godana akaandikia mke wake na ukatolewa. Anayekutaka wewe ni nani? Kufanywa biashara. Wewe ni mtu mzima na watoto wako. Wewe huoni aibu wewe? Leo unarusha mwanamume huyu, kesho mwanamume yule, kesho mwanamume huyu. Wewe waishi maisha gani ukionyesha watoto wako nini? Alafu ukikata kwa watoto wangu, oh, sijui omba mchele kwa Sonko. Mimi Sonko nitamuomba kwa sababu is my boss. Na Sonko si wako peke yako, kwa taarifa yako. Na kama wewe ukikaa danganya watu Sonko anisikiza mimi, anisikiza mimi. Mbona uliumwa wewe kwenda kumuumbua dadako Zuhura mpaka kwenye TikTok? Wewe huoni aibu ukisema yeye na dadako mlala na mwanamume mmoja? Huogopi? Mimi sitakukuchamba. This ligi yako my friend. Mimi Amal si ligi yako. Na kuna siku utasikia najiita Milly Sonko. Watu ndio uniita. Kama vile unavyosikia Milly Joe sasa inaitwa Milly Ruto. Sina muda wa kuingia katika mitandao watu kutafuta kiki. Wewe mkwasa huyu hujui blog nani, hujui mwimbe nani. Ulimtoa Bruce Chambo wewe. Wewe ndo lemseti Bruce, wewe ndo lemtoa Chambo Bruce, mwenzako akaharibikiwa sasa maisha yake yanaharibika. Wewe ulimtaka mtoto wa nani? Ulimtaka mtoto wa nani wewe? Hata ulimbukeni wako huo. Nani ambaye atumii pesa na Sonko? Hivi mimi nitafuta ma screenshot ambayo Sonko anatumia pesa rusha hapa ndio ili iweje? Wacha upuzi wewe. Sonko sie wako peke yako. Sonko wa kila mtu. Na Sonko ana watu wake alioanza nao Rescue kutoka Nairobi, kutoka akiwa senator, akiwa mbunge, mpaka juzi akija Mombasa akisema yeye gavana. Na nafikiri ilikuwa Sarai gavana nilimwacha nikapata Sonko. Sasa mimi ni mtu na maisha yangu bana. Na nikimuingilia boss inbox, wala hizi kwa benda muingilia inbox. Acha ku create vitu. Wata kutafuta kiki. Hizi vitu za kitambo ambazo warusha hapa kwenye mitandao. Warusha kutafuta kiki. Amali wewe zamani una lana ya ulimwengu mzima. Wanawake wote wa Gulf wakulani. Wewe ni muizi, wewe ni devil worshipper. Uone aibu wewe ndo kachukue panga weke ndani ya nyumba. Useme oh, mimi ni mganga, mimi nina maruhani, mimi nina mashetani. Mwenyezi Mungu yuwakurudi na utafanya wazimu very soon, sio mbali. Na nakwambia utabakwa wewe na watoto wako. Wapenda sana ngono wewe. Wapenda sana waume wewe. Ukikaa yani ufikiria kuchokorwa tu manake wewe ni Mkamba. Kama ni Mkamba. Mimi wana nakuogopa. Hata wewe mwenyewe.
Mheshimiwa Sonko mwenyewe wajua mimi sikuogopi kwa sababu wajua siasa yangu. Mimi nafanya siasa kinajua utakuja kuwa wewe mkuja juzi unajifanya una mdomo mrefu na depression za kusumbua, maisha yankubadilikia, unzoea kuiba, watu siku hizi hawakubali kuibiwa, wanaerevuka, hujui utamuibia nani, wakaa nyumba 50K huna kazi kuchukua vibenteni kuvusha katika matito, ho huyu mume wangu. Umke kweli wewe ungetafuta mwanamume akakuoa. Wanaume wenye pesa zao na wewe mrembo, mbona uolewi? Waenda barabarani ukatafute mansamboi wanunue. Yule kijana ni kijana mdogo sana yule abuyu akaa pale sijui ni mlale wala wapi. Wewe bila familia yake asikia raha. Mbona ankukimbia? Wewe una haya sana, sikuwa in contact. Nilikuwa nafanya contact. Mimi siku zamani nikwambia mimi si ligi yako. Na kutolea voice tu kwa sababu hauna adabu. Hapa kwenye mtandao wa Sonko huwa hakuna kiki. Tafuta wajinga wenzako kama wewe. Wanaonyesha mimi nini? Wewe ulichukuliwa na Sonko.